Kama bado hujaweza kutazama matokeo ya darasa la saba ambayo yametangazwa na Baraza la Mitihani ya Tanzania tarehe 23 mwezi wa 11 2023, basi nimekurahisishia njia ambayo utaitumia kuweza kupata matokeo hayo. Unachotakiwa kufanya, chini ya video hii unayoitazama saa hizi kuna sehemu ya comment. Kuna sehemu ya kucomment. So ingia hapo na utaona message ya kwanza kabisa pale juu. Nimekuwekea link, bonyeza hiyo link na moja kwa moja itakupeleka sehemu ya wewe kuweza kutazama matokeo ya darasa la saba. Kwa hiyo fanya hiyo hatua, ingia kwenye comment chini ya video hii utakuta linki, nimekuwekea linki. Ukibonyeza hiyo linki itakupeleka moja kwa moja kwenye kutazama matokeo ya darasa la saba kwenye shule unayoitafuta. Ni shule gani unataka kuangalia matokeo ya darasa la saba? Basi ingia kwenye sehemu ya comment, tafuta hiyo message ama comment niliyokuwekea hapo, nimekuwekea link, utaibonyeza hiyo link na moja kwa moja itakupeleka kwenye sehemu ya mikoa. Utaweza kuchagua mkoa ambapo shule unayotaka kuiangalia iko, utachagua wilaya na utaitafuta hiyo shule na moja kwa moja utaweza kutazama matokeo kwenye shule husika. Thank you. Usisahau kusubscribe channel yetu kama ni mara ya kwanza, hakikisha unabonyeza subscribe chini ya video hii. Unaweza ukashare video yetu, ukacomment.